Tumekuwa na wakati mzuri tangu Jumatatu, is that correct? I know. I know ni wale tu ambao tumekuwa tukifunga ndo tunaweza tukapiga haya makofi, si ndio? Sasa kuna mtu umejitenga kabisa na hili jambo. Anyways, Mungu ametusaidia tangu Jumatatu tumekuwa hapa kwa maombi na tunashinda big time. Tunashinda big time. Hallelujah. So today I will be sharing something very important. Kushinda hali ya kuahirisha. Kushinda hali ya kuahirisha na kuweza kuendelea. Two things. Kushinda hali ya kuahirisha. Okay, badala ya hali naomba tutumie neno mtego, kwa sababu kwa kweli ni mtego. Mtego ambao umekwamisha hatima nyingi sana. Ya kwako haitakwama kwa jina la Bwana. Kushinda mtego wa kuahirisha, ile hali ya kuahirisha, pamoja na kuwa na nguvu ya kuendelea. Unapoanza uweze kuendelea. Hallelujah. Somo langu nimeligawa katika vipengele vinne. Nitafanya session ya kwanza na ya pili, mambo manne. Kwanza ni utangulizi kuhusu timing, understanding the dynamics of time. Sehemu ya pili ni hasara za kuahirisha mambo. Hivi ni kuahirisha au kuahirisha? Eh? Kugaa, huyu wagaa ametoka wapi tena? Gaa hiyo ni Kiswahili? Kughairi, siongelei kughairi na kuahi. Nauliza ni risha au lisha? Risha, kuahirisha. Haleluya. Aha. Hasara za kuahirisha mambo. Namba tatu, sababu za kwa nini watu wanaahirisha. Sababu za watu kuahirisha mambo. Sababu za watu kuahirisha mambo. Kwa nini watu wanaahirisha mambo? Namba nne, sababu za watu kuahirisha mambo. Namba tatu, right? Namba nne, kwa nini watu wanaahirisha? Ndio hiyo sababu. Namba nne ni namna ya kushinda hali ya kuahirisha mambo. Sasa nina ujasiri na hili somo. Namba nne nimesema nini? Namna ya kushinda. Haleluya. Nina ujasiri na hili somo leo kwa sababu ninajua wengi tunaingia kwenye huu mtego kwa kuwa tunaahirisha mambo sana. So God is helping us today big time. Praise the Lord. In my opinion, mtu wa kuogopwa kwenye maisha ni mtu ambaye akiamua kufanya jambo analifanya na linatokea. Kuna watu wako hivyo, yani akiamua akisema nafanya hiki, imeisha, kitafanyika. I think huyu ni mtu wa kuogopwa. I think hii ni nguvu ambayo inatakiwa kuheshimiwa, nguvu ya kuweza kuamua na kufanyia kazi maamuzi ambayo umeyaweka. Ni sentensi rahisi, lakini ukiileta kwenye utendaji unagundua watu wengi sana tunakwamia kwenye hili jambo. Ni either tunaamua na tunashindwa kufanyia kazi yale maamuzi yetu, kwa maana ya kuanza kufanya ambavyo tunataka tufanye, ama tukianza basi tunaishia njiani. Kama ungekuwa na nguvu ya kuanza, kuendelea na kumaliza kila unachokianza, maisha yako yangekuwa yanaenda kwa kasi kuliko ambavyo yanaenda leo. Mtu ambaye akiamua kwamba napita hii njia, hamna kitu kitamzuia, atatafuta namna zote anazoweza kujua mpaka atokee ng'ambo ya pili. Starters and finishers. We have many starters, we don't have many finishers.
It's a quality to be envied, to be desired, to be pursued. Praise the Lord. A few things about timing. Kwa nini ni muhimu sana uweze kufanya mambo kwa wakati ambao Mungu anakutaka uyafanye? Kwa nini ni muhimu usichelewe? Kwa nini ni muhimu usifanye nje ya majira? Why is timing important? Na nitakapokuwa nikiongelea hapa, naongelea mipango yako na maamuzi yako kwa ujumla, lakini mkazo wangu zaidi ni kwa vitu ambavyo Mungu anakuwa ameweka kwenye moyo wako kwamba fanya kitu fulani, anza kitu fulani. Vile vitu ambavyo Mungu anaweka kwenye moyo wako vimefungamanishwa na muda. If you miss timing, unapokosa timing, nitakuonesha hasara za kufanya vitu nje ya muda. So why is timing important? Kwa nini ni muhimu sana ufanye ambacho Bwana anataka ufanye ndani ya muda? Jambo la kwanza, majira na fursa hazidumu milele. Majira na fursa hazidumu milele. Majira na fursa hazidumu milele. You see, mpaka inatokea kwamba kuna mlango umefunguliwa mbele yako, kuna fursa imetokea, kuna majira fulani yamekuja kwenye maisha yako. Please understand, ni mambo mengi sana Mungu ameyafanya nyuma ya pazia mpaka hiyo fursa imetokea. Amegonganisha vitu vingi sana. Amemove watu, amemove vitu, amemove mazingira mpaka fursa inatokea hivi mbele yako pap, unayoiona wewe ni fursa, lakini nyuma ya hiyo fursa ni matokeo ya mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya huko nyuma. Are you hearing what I'm saying? So, if you miss the season, you have to get what I'm trying to tell you. It's very important. Kuna wakati kwenye maisha unajikuta umezungukwa na watu wazuri. Did you know watu ni fursa? You understand that, right? Kuna wakati kwenye maisha unajikuta umezungukwa na watu key. Mungu amekupa relationships ambazo zina nguvu kabisa ya kuboresha maisha yako, na sio tu ili ujisikie vizuri. No, hakuna mahusiano ambayo Mungu anayaleta ambayo hayana sababu. Every good person brought into your life is for a reason. Mpaka huyo mtu mzuri amekuja kwenye maisha yako, haujui Mungu amefanya kazi kiasi gani. Haujui Mungu amegonganisha mambo mangapi nyuma ya pazia. If you miss that window of opportunity, sikia nikwambie maneno magumu, mtu wa Mungu. Kuna fursa ukizikosa unaweza usizipate tena kwenye maisha. Nakwambia haya maneno kwa huzuni nyingi ya moyo, kwa sababu ya experience kidogo ya maisha na vitu ambavyo nimeobserve kwa watu wengine. Kuna fursa ikitokea kwenye maisha yako na ukaikosa, inaweza isijirudie tena. Na kama itajirudia, itachukua muda mrefu sana mpaka wewe kukutana na aina hiyo ya fursa. Kwa sababu kumbuka, fursa hazitokei tu, ni matokeo ya mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya nyuma ya pazia. So if you miss that window, mpaka ije itokee tena, inabidi mchakato mwingine tena uanze kufanyika huko nyuma ya pazia. Mungu aanze kumove tena, amove watu, amove vitu, amove hali, amove mazingira, mpaka fursa nyingine itokee. So ni either unaweza usiipate tena hiyo fursa, ama ukiipata basi itakuwa ni baadaye sana. So you have wasted time. Zinapokuja mbele yetu fursa hasa ambazo hatukuzihangaikia na tunaziona kwa muda, kunakuwa na mtego wa kufikiri kwamba zinaweza zikadumu milele. Mungu anakutumia watu ambao wanatakiwa wakusaidie kukupush kusogea mbele. Hautumii hiyo fursa. Wanakuona upo ovyo ovyo tu, wanakuona haujisukumi, wanakuona haujiboreshi, na wanafika mahali pa kulose interest ya kusupport maisha yako. If those people wakiondoshwa kwenye maisha yako, kuja kuwapata watu wengine ambao watakuwa na interest ya kukusaidia inaweza kuchukua milele. Ila kwa sababu unao, ni rahisi ku take for granted. Ni rahisi kufikiri kwamba watakuweko milele. People will lose interest in you Watu waliotumwa kukusaidia watapoteza interest ya kutaka kukusaidia kama wanavyokaa na wewe kwa muda mrefu, hawaoni ukielekea njia ya kuwa mtu wa kusaidiwa. Unaishi kivyo vyote tu, haukui, haukimbizii mambo yako, they are losing interest. Naomba nikukumbushe, mtu kutaka kukusaidia wewe sio mapenzi yake tu alionayo kwako, ni matokeo ya mguso wa kiungu ambao anausikia ndani yake. Kwa sababu wewe sio mtu pekee. Kwa nini atake kukusaidia wewe? Kwa nini atake interest kwako? Wakati mwingine anaacha hadi watu wake wa muhimu, anataka kuhangaika na wewe. It's not because you're too nice. Ukimvuruga yule mtu, akipoteza interest, kuja kupata mtu mwingine inaweza kukuchukua milele. Are you getting what I'm saying? I'm trying to tell you kwamba fursa hazidumu milele. If God gives you an opportunity, seize it. Make the most of it. Mwambie rafiki yako fursa hazidumu milele. Mwambie mwenzako fursa hazidumu milele. Uko mahali hivi una kamlango kabisa, ukipambana unaweza ukasukuma ukatoka, lakini hautaki kujihangaisha. Hautaki kujihangaisha. Yaani kwako mambo ni rahisi. Kwako mambo ni rahisi. Listen. Okay, huu sio mfano mzuri kwa sababu mtajua anayetaka kumuongelea. Alafu ni senior wangu. Praise the Lord. Mwambie mwenzako, don't miss your windows of opportunity. Mwambie, you are too careless. If you miss the seasons now, inaweza kuchukua muda mrefu sana mpaka kukutana tena na mazingira yanayokufavor kama hayo ulionayo sasa hivi. Is pastor making sense? Is pastor making sense? Sikia mtu wa Mungu, maisha yako in cycles. Maisha ya mtu binafsi yanakuwa in cycles. Kila cycle inakuja na kitu chake. Naomba nirudie. Please, please look at me. It's very important. Maisha ya mtu yapo katika mzunguko. Kila wakati kwenye huo mzunguko unakuja na kitu chake kwako. Ni kazi yako kuwa makini kuchukua kila faida inayoletwa na mzunguko fulani kwenye maisha yako. Remember, huu ni mzunguko unaotembea, sio mzunguko ambao umesimama. So if you miss a door, ukikosa mlango kwenye huo mzunguko wako, mpaka uje ukutane nao tena, ni mpaka, you understand what I'm saying, it? Ni mpaka huo mzunguko tena ugeuke uje ukukutanishe tena na huo mlango, ambayo sasa ukitaka kujua itakuwa ni lini, fikiria kwa nini huo mlango umekuja leo na sio miaka 5 iliyopita. Yaani imechukua muda mrefu mpaka huo mlango umekufikia leo. Alafu wewe unafanya uzembe, unauacha uende. Mzunguko wako unapita mpaka huo mlango uje ukukute tena. Ni miaka 5 baadaye, miaka 10 baadaye. You getting what I'm saying? Maisha yanataka uwe na akili. How many of us know what surfing is? Oh, surfing, sijai kuona huku Bongo, au kwa sababu ni mimi labda siendagi baharini. Ipo? Oh, nice. Where should we go? Wahindi, unaona sasa. Mnaonaga ile michezo ya kwenye maji, mara nyingi ni baharini, ya ku ride waves. Wanakuwa na vidude fulani wanakanyaga pale, alafu wanakuwa wanaenda na mawimbi, si ndio? Mchezo wa surfing ni mchezo wa kusubiri mawimbi, alafu wewe una make the most of mawimbi. Wewe hauna nguvu ya kutengeneza mawimbi. Did you hear what I said? Hauna nguvu ya kutengeneza mawimbi. Zile waves sio kazi ya mtu kuzitengeneza. Kazi yake ni kusubiri. So yuko attentive kusubiri waves zitengenezwe. Akiona wave ambayo anaweza akairide, anaingia, ana ride nayo.
Sasa wewe sema wewe ni mtu wa imani, unaenda tu pale unataka ukasurf bila waves. Sema Bwana alitembea juu ya maji. Wewe sio Bwana, haleluya. Na Bwana hakusurf, alitembea, haleluya. Unafika tu pale, it will not work. You don't just do it anyhow, anytime. No, you wait for a wave. You wait for a wave. Kwenye maisha Mungu huwa analeta waves, huwa analeta mawimbi fulani hivi ambayo mtu unatakiwa kuwa makini, ukiyaona surf nayo, nenda nayo, kwa sababu yatakupeleka mahali pa mbele zaidi. Are you getting what I'm saying? Did you get that one? Wave ikipita, imepita. Kazi yako ni kuisubiri wave ya pili. Sasa baharini ni rahisi kwa sababu upepo uko karibia muda mwingi, ila kwenye maisha, waves za maisha, waves za maisha hazijirudirudi hivyo ndani ya nusu saa, ndani ya dakika 10, ndani ya dakika 20. No, it may take years. Majira yako yakifika, mtu wa Mungu, kataa kwamba hayatanipita. I'm going to make the most of my time, most of my season. Hii mambo naongelea ni kwenye wewe sasa ndo kazi yako kuangalia hivi hiki mchungaji anachoongea, anaongelea mambo yangu ya fedha, anaongelea mambo yangu ya ndoa, anaongelea mambo yangu ya huduma. Ni kazi yako wewe kwa unaangalia ni wave gani ambayo unaitaka. You hearing what I'm saying? Kama unamuelewa pastor, sema amen. Nyie mnamuelewa pastor? Mmenikaushia sana. Tuko pamoja? Kuna mtu hapa nimetaja wave ameanza kuwaza swimming. Please focus na pastor. Hallelujah. Number 2. Hekima na uwezo ni kwa ajili ya kujenga. I'm going to explain. Hekima na uwezo ni kwa ajili ya kujenga. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Mtume Paulo, who is reading for me? I would appreciate if we were quick. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na Mithali sura ya 24 mstari wa 3 na wa 4. Ngoja nikuelezee tu Wakorintho wa kwanza 3:10 anasema Paulo anajiita kwamba ni mjenzi mwenye hekima. Sema na mimi, mjenzi mwenye hekima. Hekima inajenga. Hauna hekima kama hekima yako hauitumii kujenga chochote. Sasa hivi hapa tukiuliza hekima ni nini, kuna watu watasema hekima ni kuongea vizuri. Umegundua kwamba watu tunaosemaga au jamaa ana hekima, tunamaanisha huyu jamaa anaongea vizuri. It's okay, hekima inaweza kuhusisha kuongea vizuri, lakini hekima sio kuongea vizuri. Hekima ni kubwa kuliko kuongea vizuri. Hekima ni jumla ya namna mtu anavyojibeba. Ni jumla ya namna mtu anavyojibeba. Hekima ni application ya knowledge inayokuletea matokeo unayoyataka. Hekima ni matumizi ya ufahamu ulionao ili kupata matokeo unayoyataka. That is wisdom. Una ufahamu fulani, una maarifa fulani, unapokuwa katika kuyatumia yale maarifa ili kupata matokeo unayoyataka, hiyo ni hekima. Hekima ni application ya knowledge. Mambo unayoyajua unaanza kuhesabika una hekima unapoyachukua na kuanza kuyaweka kwenye utendaji ili kupata matokeo ambayo unayataka kwenye hilo eneo. Are you getting what I'm saying? Hekima ya fedha ni kutumia unachojua kwenye eneo la fedha kutafuta matokeo unayoyataka kwenye eneo la fedha. Hekima ya familia, ndoa na malezi ni kutumia unachojua kwenye hilo eneo kukujengea familia bora. Wisdom is the application of knowledge. Wisdom is the application, is the application, is not knowledge, is the application of it. Hekima ni kufanyia kazi maarifa, sio maarifa. Hekima sio maarifa. Hekima ni maarifa kazini. Hekima ni maarifa yanayotendewa kazi.
Hauna hekima kama kwenye utendaji wako hatuoni ukitenda kwa akili. Is Pastor making sense? Mithali sura 24 mstari wa 3 na 4. Mithali 24 mstari wa 3 na 4. If you're following me, sema amen. Mithali sura 24 mstari wa 3 na 4, please read for us. Naomba kila mmoja asome hapo kwa nguvu pamoja na mtu wa Mungu hapa. 2 3 twende.
Nyumba hujengwa kwa hekima.
Siwasikii. 2 3 twende.
Nyumba hujengwa kwa hekima.
Nyumba hufanya nini?
Hujengwa kwa hekima.
Aha, nyumba hujengwa kwa hekima. Alafu?
Na kwa ufahamu huthibitika.
Aha.
Na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza.
Naomba urudi tena usome mstari 2 3.
Na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vyote vya thamani na vya kupendeza.
Maarifa yanakujazia mema, yanakujazia vitu vya thamani. Ndio kazi ya maarifa. Kazi ya maarifa sio kuyaweka mdomoni na kuyaongea sana. Kuna watu ni mabingwa wa kuongea. Yaani tukikupa topic yoyote hapa una kitu cha kuchangia, ila hauna matokeo ya kuonesha kwenye maisha yako wewe yaliyozalishwa na unachokijua. Unaelewa ninachosema? Kuna watu hapa, chukua topic yoyote ilete mezani hivi pap, ana kitu cha kukuambia kuhusu hiyo topic. Ana maarifa mengi huku kichwani, lakini hana matokeo hata kidogo kwenye maisha yake yaliyozaliwa na anachojua. Ni makosa. Kujua sio ili uongee, kujua ni ili ufanye. Maarifa ni kukuwezesha kufanya, ili huko kufanya kukujazie mema. Anasema nyumba inajengwa kwanza kwa hekima na kwa maarifa ambayo mtu anayafanyia kazi. Now listen, anaposema nyumba, sio nyumba hii. Come on, talk to me now. Biashara ni nyumba, familia ni nyumba, huduma ni nyumba. Actually even taifa ni nyumba. Anasema nyumba ya Israeli, taifa la Israeli. You see that? Anasema nyumba inajengwa kwa hekima. Maanake chochote ambacho unataka kujenga, utakijenga kwa hekima. Lazima uwe na hekima ya mjenzi. Follow me, oh. I'm going somewhere. Lazima uwe na hekima ya mjenzi. Lazima uwe na hekima ya kujenga biashara. Lazima uwe na hekima ya kujenga familia. Lazima uwe na hekima ya kujenga huduma. Whatever it is ambacho unataka kujenga, kuna hekima ya kujengea hicho kitu. Hekima ni kwa ajili ya kujenga. Mtume Paulo anasema mimi mjenzi mwenye hekima. Hekima inajenga. Kama unataka kujenga kitu, anza kutafuta hekima ya kujengea hicho kitu. Anza kutafuta hekima ya kujengea hicho kitu. What is the wisdom for building a business? What is the wisdom for building a ministry? What is the wisdom for building a family? What is the wisdom? Accountable, responsible, needed for the thing you want to build. Are you with Pastor now? Hekima sio kwa ajili ya kuongea. Haujui kama haufanyi, haujui kama hauna matokeo. Kujua ni kuzalisha matokeo, sio kuongea sana. Nya, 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 nya. Unaongea, yani kila kitu unajua wewe, ila hauna matokeo hata kidogo. It's a problem. Hivi wewe hujisikii vibaya kwamba unajua sana alafu hauna matokeo? It ought not to be so. Kuna watu wangejua unayoyajua wewe, wangekuwa na matokeo yasiyokuwa ya kawaida, kwa sababu wanajua kidogo, na kule kujua kwao kidogo wanatumia huko kupambana sana kuzalisha matokeo, na huko kujua kwao kidogo kunawapa hatua angalau kidogo. Wewe unajua kinoma, yani ni mtu unajua, ila shida yako kujua kwako kumebaki huku kwenye akili. Hau apply knowledge yako, hautumii unachojua kukuletea matokeo. Hautumii unachojua kukuletea matokeo. Mwambie mwenzako hekima haiko mdomoni. Hekima ipo kwenye matendo. Kujua sio kichwani. Kujua ni kutenda. Mwambie, muangalie, usiniangalie mimi. Mimi tayari niko ni. Mwambie kwa maneno yako mwenyewe, mwambie, mseme, msute.
Msute, I give you the permission. Msute, msaidie. Ushai kuwasikia watu ambaye unamsikiliza hivyo unasema, nyie kuna watu wanajua. Bro, kuna watu wanajua, yani kuna watu wana akili. Ila akili hauioni kwenye maisha. Yaani unaiona akianza kuongea. Kwenye maisha yake hauioni. No, it is not right. It is not right. Kujua ni kufanya. Akili ni kufanya. Hekima ni kufanya. If you are wise, do your wisdom. Ungekuwaga umeshaanza kufanyia kazi hayo unayoyajua, saa hizi ungekuwa uko bora. Yaani kuna mahali ungekuwa umesogea. Ila sasa wewe ni bingwa wa kuahirisha mambo. Hauchukui hatua, haujisukumi mbele. It is a problem. It is a problem. It is a problem. Sema Baba, ninaomba katika jina la Yesu. Nipe neema kuanzia leo kufanyia kazi unayonifundisha, kufanyia kazi ninayoyajua.
Nipe neema kuanzia leo kufanyia kazi unaonifundisha, kufanyia kazi ninayoyajua.
Nipe neema kuanzia leo.
Nipe neema kuanzia leo, maarifa unayonipa, ufahamu unaonipa, uniletee matokeo, uniletee matokeo, uniletee hatua.
Maarifa unayonipa, ufahamu unaonipa, uniletee matokeo, uniletee matokeo, uniletee hatua. Mwaka huu e Bwana, nipe neema ya kufanyia kazi mambo ninayoyajua, akili unayonipa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwaka huu e Bwana, nipe neema ya kufanyia kazi mambo ninayoyajua, akili unayonipa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Kuna watu Mungu msaada wake aliyowapa ni akili alizowapa, vitu mlivyojifunza, maarifa mlioyapata, huo ni msaada wa Mungu, huo ni mtaji. You can start from there, kuanza kujenga unachotaka kujenga kwenye maisha. You can start from there. Kusiwe na gap kubwa kati ya unachojua na matokeo unayozalisha. It's not proper. Pambana kuapply hayo maarifa ulionayo, hiyo akili ulionayo. Anza kuitafutia namna ya kuiweka kwenye utendaji wa kila siku wa maisha yako mpaka hiyo akili ianze kukupa matokeo. Use your mind. Mzee wangu Mwasposi anasemaga hicho ni kichwa, sio tofali. Nitaka nimwambie, mwambie mwenzako, ila hiyo hapana. Hiyo tuache. Praise the Lord. Hapana, mwambie hicho ni kichwa. Usimwambie kwamba sio tofali, mwambie tu hicho ni kichwa. Mwambie tu kwa upendo, mwambie hicho mtumishi, hicho ni kichwa. Sijui kama unajua, lakini nataka nikukumbushe kwamba hicho ni nini. Ukimkuta mtu anafanya ujinga, mshike tu kichwani, mwambie. Au ongee naye mambo mengi, unamwambia tu hiki ni kichwa. Usigombane naye, usigombane naye wala usimwambie wewe mbona mambo ya kipumbavu. Yaani namna rahisi kabisa ya Haleluya. Ya mtumishi wa Mungu. Hiki nafikiri ni kichwa. Nafikiri ni vizuri kwa pole pole, usimwambie ni kichwa, mwambie nafikiri kwamba hiki ni kichwa. Unaweza kukuta sio. Praise the Lord. You see all the things we learn here. Mmoja kati ya vitu ambavyo sisi kama kanisa Mungu ametupa mchungaji ambaye anatupa watu wa Mungu. Ili kanisa kila siku ukija hapa, kila siku ukija hapa, kila siku ukija hapa, kila siku ukija, pastor anakuongelesha akili. Every day, every day. Kama leo. You see, yes, so we thank God. It is grace. It is grace. So what are we doing with the things we are learning?
Changamoto ya maarifa usipoyaweka kwenye matendo kwa muda mrefu, hasa baada tu ya kuwa umeyapokea, we mwenyewe utaanza kuyachukulia poa. Unajua maarifa yanapokuja kwa mara ya kwanza yanakujaga na moto fulani hivi, yanakuamsha kwamba nikianza kuifanyia kazi hii itaniletea matokeo 1 2 3. If you stay with it, ukikaa nayo kwa muda mrefu bila kuyafanyia kazi, utaanza kupoteza imani nayo, utaanza kupoteza shauku na hayo maarifa. Amen. Mungu anakupa idea. Idea inapokuja kutoka kwa Bwana kwa mara ya kwanza, pap, inakujaga na energy fulani hivi, inakuexcite. Hiki kitu naweza nikakipiga hiki kikaniletea matokeo. Hili jambo naweza nikalifanya likaniletea matokeo. Ukikaa muda mrefu sana usipolifanyia kazi, ile excitement inapungua. Na excitement ikipungua, uwezekano wa kuto kuifanyia kabisa kazi unazidi kuongezeka. Ndio tunajikuta tuna maidia mengi ambayo hatukuyafanyia kazi. Yameshapoteza nguvu ya kutumove kwa sababu yalipokuja mwanzoni hatukuchukua hatua. Wazo la kimungu linapokuja lina moto vile. Muda huo huo nenda nalo likiwa na huo moto wake. Ule moto ule ni uvuvio wa kiungu. Ule moto ndio nguvu itakayokusaidia kuendelea na hilo wazo. Don't delay. You getting what I'm saying? I hope una relate na ninachozungumza, si ndio? Unapopata idea kwa mara ya kwanza inakujaga na amsha amsha fulani hivi. Ukikaa nayo muda mrefu ukaacha, ili uichochee ile nguvu inayokuja na wazo, especially wazo la kiungu. Hata kama hautakimbia moja kwa moja kulifanyia kazi, anza kulitafakari. Lipe attention. Anza kulitafakari, anza kulifikiria namna unavyoweza ukaliboresha, namna ambavyo unaweza ukalifanyia kazi vizuri. Go deep with it kwenye mawazo yako na kwenye tafakari zako. If you leave it just like that, the fire will die. Remember tunaongelea timing. Hiki ninachokuambia sasa ndo jumla ya haya maelezo yote ya kuhusu idea na akili na nini. Timing ya idea inapokuja ni muhimu sana, kwa sababu idea inapokuja inakuja na nguvu. Usipojua nini cha kufanya na ile idea mapema inapokuja, itakuacha bila matokeo. For example, wangapi umewahi kuja kanisani ukasikia mahubiri alafu kasema mimi ni mwana maombi? Sio kwamba nitaanza kuomba, yani umeshaamua, yani umeamua kujiita kwamba mimi ni mwana maombi. Unasikia fire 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 fire. Na ili kukuonesha kwamba hiyo ilikuwa ni sauti kutoka mbinguni, unasema yani nikifika tu nyumbani leo, hey, au pray, oh, au pray. Picha linaanza kwanza, unafika nyumbani very late siku hiyo. Yaani vitu vimetokea hapo katikati hata hujaelewa vimetokeaje, umefika nyumbani umechelewa. Hiyo ni vita kinyume na sauti ambayo Bwana alikuletea kwenye moyo wako. Na ukipitia siku ya kwanza haujaomba, kesho unaamka umechelewa kwenda kazini. Bu, nimechelewa. Ushaoga, ushaingia tayari mtaa. Mtaa unakufanyia mambo ya ajabu, sikio unarudi nyumbani una hasira. Biashara zimefanyaje sijui, unarudi umekasirika kasirika, unatamani kupiga kila mtu, stuff like that. Siku ya pili haujaomba, siku ya tatu haujaomba. Amini amini nakwambia, lile neno la Bwana lililokuja likakufanya ukasema mimi nawaambia kweli mimi ni mwana wa maombi. Ile idea ishaenda, ile sauti ya Mungu ishaenda, ishaenda, kwa sababu haukuwa quick kuishika na kuifanyia kazi. Hapo sijaongelea mambo ya kutoa. Kuna mtu hivi Mungu anamsemesha anasema nitaanza kuwa mtoaji. Hautaanza kuwa mtoaji, anza. Ukishasema tu nita, hauta. Umesikia? Hasara za kuahirisha mambo. Ukiacha hizo mbili ambazo nimekutajia hapo mbili hapo mbele, naanza na hii kama ya kwanza. Haleluya. Leo tutaandika sana humu ndani. Hasara za kuahirisha mambo. Utaikosa neema ya majira. Hasara ya kwanza ya kuahirisha mambo, kushindwa kufanya jambo kwa wakati ambao unapaswa kufanya.
Unakosa neema ya majira hayo. Praise the Lord. So that I do not forget, tutaandika Hesabu sura ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 8. Hesabu 17 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8. Hesabu sura ya 17 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8. Hasara moja kubwa ya kuchelewa kufanyia kazi maamuzi ambayo unayafanya ama sauti ya Mungu ambayo inakupa maelekezo. Unapochelewa kwenda kufanyia kazi unachoagizwa ama unachoamua kufanya, unapochelewa kufanyia kazi unakosa neema ya majira. Please understand kwamba sauti ya Mungu inapokuja, anapokupa maelekezo ya kufanya kitu fulani, yale maelekezo yanakujaga na neema, yanakujaga na msaada wake, yanakujaga na upako wake. Na huo upako, huo msaada umefungwa kwenye time ambayo umeelekezwa kufanya hicho kitu. Unapokosa kukifanya kwa wakati, unaikosa ile neema ya kukuwezesha, unaukosa ule upako wa kukuwezesha kufanya hicho kitu vizuri. Narudia, you have to get this one. I don't know how to overemphasize this. Maagizo ambayo Mungu anakupa ya kufanya vitu fulani fulani, anakupa kama wazo, anakupa kama agizo la moja kwa moja ndani, fanya kitu fulani wakati fulani. Lile agizo linapokuja, linakujaga na upako, linakujaga na neema ya kukusaidia. Utakapoanza kulifanyia kazi, hautalifanyia kwa nguvu zako peke yake, kutakuwa na msaada wa Mungu wa kukusaidia. Mungu hawaagizi watu kufanya ambacho hajawawezesha kufanya. Mungu hawaongozi watu kufanya ambacho hajawapa neema na upako wa kukifanya. Agizo linapokuja, linakuja na uwezesho, linakuja na upako, linakuja na neema. Watu wengi wanaogopa kufanyia kazi ideas wanazozipata kutoka kwa Mungu kwa sababu wakijiangalia hawaoni kama wanaendana au wanawezana na hizo idea. Wanaona kama yale mambo ni makubwa kuliko wao, so wanaogopa, wanarudi nyuma. Ambacho haukujua ni kwamba wazo lilipokuja lilikuja na neema. Hukupaswa kuogopa kwa sababu ya madhaifu yako, ulipaswa kustep up kwamba maadamu Mungu amenielekeza kufanya hiki, maadamu ameweka moyoni mwangu kwanza hili jambo, I know msaada wake upo, la sivyo asingenipa hili agizo. Kila agizo linakuja na msaada wake. Are you getting what I'm trying to tell you, watu wa Mungu? Sometimes tunasubiri uwezo wetu uwe mkubwa ndo tuanze kufanya vitu. Hatufanyi kwa uwezo. Maandiko yanasema si kwa nguvu wala uwezo, ni kwa Roho. Sasa Roho anakusaidia kwa maagizo anayoweka kwenye moyo wako. Yale maagizo yanakuja na nguvu yake, yanakuja na msaada wake. You will be surprised, mtu wa Mungu, ukijifunza kuitii sauti ya Roho Mtakatifu, ukijifunza kufanyia kazi maagizo au maelekezo anayoweka kwenye moyo wako, utaanza kuona matokeo hata kwenye maeneo ambayo hukuwahi kudhani kama una nguvu kwenye hayo maeneo. Yes, haukuwa na nguvu, ni kweli. Usiseme kwamba kumbe nilikuwa na nguvu alafu nilikuwa sijui. Amna, hazikuweko. Hazikuweko. Zilikuja na lile agizo. Mungu hawaagizi watu kufanya ambacho hajawawezesha. Naona huyu anaambiwa akafungue kanisa, hataki. Kumbe uwezesho upo. Bisho. Kanisa watu watakuwa wanavaa kihuni. Tumishi. Vipi? Pigani tu vitu fulani. Tia kijeda. Kubali. Au sio? Ananipa 5. Anasema nakubali kijana wangu. Ananiambia. Ananiambia anasema nakubali kijana wangu. Da, huyu mwamba huyu. Praise the Lord.
Agizo la Mungu linakuja na msaada wake. If you miss that season, ukizembea zembea, haufanyii kazi anachokuagiza mpaka majira ya wewe kufanyia kazi yakapita, baadaye ukitaka kuja kufanya utatumia nguvu nyingi sana. Sikia anachokwambia watu wa Mungu. Kuna watu wanafanya kabisa ambacho lilikuwa ni agizo la Mungu, ambacho ilikuwa ni idea ya Mungu, lakini wanafanya nje ya majira. Na kwa sababu majira yake yalishapita, anapokuja kutaka kuanza kufanya inabidi atumie nguvu kubwa sana, kwa sababu neema sasa haiko, upako sasa haupo. Remember, Mungu ni Mungu anayetembea, hakai mahali pamoja. Akikupa maagizo hivi alafu hauchukui hatua kwa muda mrefu, anakusubiri, hauchukui hatua. He is moving. So baadaye wewe unaposema sasa niko tayari, ndio hauko tayari, kwa sababu msaada wa Mungu ushaondoka. Na unajua mara nyingi unaposema sasa niko tayari ni kwa sababu umeanza kuziangalia nguvu zako. Yaani unaona kwamba sasa nimefanya maandalizi ya kutosha, sasa nina nguvu za kutosha. Ehe, hizo nguvu unazoziangalia hizo ndio ambazo zimezikimbiza nguvu za Mungu, kwa sababu nguvu za Mungu hazifanyi kazi kwa mtu ambaye ana nguvu tayari. Nguvu za Mungu zinafanya kazi na watu ambao wanajiona hawatoshi, ila wameamua kumtegemea yeye kama chanzo cha nguvu zao. Mimi ni mtu ninayeamini katika kujijengea uwezo, na ninafundisha sana watu wajijengee uwezo ili kufanya ambacho Mungu anataka wafanye. But it is important you understand, kama jambo ni la haraka, kama jambo linakuja kwa nguvu, fanya, fanya, fanya. Acha kuji-excuse kwamba sina uwezo. Do it. Uwezo utajengwa huko mbele unavyoendelea. You getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? Seasons, majira yanakuja na neema, majira yanakuja na upako. You miss the season, you miss the grace. Maandiko yanasema kwenye hilo andiko ambalo nimekupa la Hesabu sura 17 mstari wa 5 mpaka wa 8. Maandiko yanasema kulikuwa na debate juu ya nani awe kuhani mkuu. Mungu anamtaka Haruni. Watu wanasema Mungu ana upendeleo sana. Yaani Mungu ameona tu amchague Musa, amchague Haruni, kwani sisi mbona na sisi ni makuhani? Kwa nini na tuna uwezo? Kwa nini sisi tusiwe makuhani wakuu? Mungu alipotaka kumaliza mzozo wa nani awe kuhani mkuu, aliwaambia watu, chukueni fimbo zenu, kaziwekeni mbele za uwepo wangu. Wakachukua, zilikuwa fimbo 12 pasi na shaka. Wakazichukua wakaenda kuziweka kwenye uwepo wa Mungu. Fimbo ya Haruni ambayo Mungu ndo anataka awe kuhani mkuu, fimbo ambayo ni kavu na imewekwa mahali pakavu, ikaanza kuota, ikaanza kuchipuka vitawi, vitawi, vitawi. Why? Ni time ya Haruni. Mungu anataka Haruni awe kuhani mkuu. Kwa kuna kitu ameweka juu ya fimbo yake. Kuna wakati fimbo yako inaanza kuchipuka bila jitihada zako. You understand what I mean, right? Kama ni biashara, kama ni huduma, kama ni nini, unakuta tu fimbo inachipuka. Yaani vitu vinaanza tu kutokea hata hauelewi. Sio wewe unayefanya. Kuna namna unaanza kuona mambo yanatokea. Kuna namna unaanza kuona vitu vinafanyika. It is not your doing. Am I making sense, watu wa Mungu? Am I making sense? Have you been there kwenye maisha ambapo unajikuta ni kama vitu vinajisukuma vyenyewe? Yaani ukigusa kidogo tu pa, ukigusa kidogo tu unafanikiwa, ukisukuma kidogo tu unafanikiwa. Yaani ni kama kuna linguvu fulani liko nyuma yako linakupush, mambo yanatokea. Have you experienced that kwenye maisha? Two things. Number one, hiyo ni namna mojawapo ya kujua kwamba hili jambo majira yake ni sasa. Kuna msaada umekuja, it is beyond you. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Is pastor making sense? I hope so. I hope so. It's critical. It's important. Fimbo ya Haruni ikaanza kuchipuka yenyewe, haijapandwa, imewekwa mahali pakavu. Why? Kwa sababu Mungu amemchagua Haruni. Wakati mwingine Zaidi ya jitihada zako, zaidi ya uwezo wako, zaidi ya utendaji wako, unakuta tu fimbo yako inachipuka, biashara yako inachipuka, kwenye nini unachipuka. Ukiona hivyo vitu ujue kuna grace saa hiyo. Na kama kuna wakati wa kupambana na kuweka bidii yako yote ni wakati huo. Watu huwa wanakosea, kuna mtu unamsikia hivi ni mfanyabiashara, kwa sababu asizoelewa, all of the sudden biashara yake inaanza kuleta matokeo ambayo hajayazoea. Pa, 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 pa. Alafu jambo la kwanza anaanza kufikiri hivi, hatimaye kichwani mwake anafikiri kwamba hayo majira yataishi milele. Na of course yanaweza yakaishi milele kama ukijua nini cha kufanya. But hekima inataka hali kama hiyo inapotokea, huo ndo wakati ambao unabidi uanze kumwomba Mungu, mwambie Mungu, nipe neema ya kufanya kazi kuliko ambavyo nimewahi kufanya kuliko wakati mwingine wote. Kama inamaanisha kuto kulala, this time I'm not sleeping. Why? Kuna neema ipo. Na kumbuka, neema zaidi inataka uwajibikaji zaidi. Tushajifunza haya mambo, si ndio? Mungu anapokupa neema zaidi, tafsiri yake upande wa pili ni kwamba uwajibikaji wako na wenyewe uwe zaidi. Kwa huu ndo wakati wa kufanya kazi kana kwamba maisha yako yote mazima yanategemea kazi yako ya saa hiyo. Go full force kwenye uwajibikaji. Massive actions za uwajibikaji. Why? There is grace. Ukimiss hiyo season, umepishana na neema. Hello. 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 You get what I'm saying? Uh-huh. So hasara ya kwanza ya kupishana na majira ni kwamba unaikosa neema ya majira. Unapofanya kitu kwa wakati sahihi, kunakuwa na neema na upako wa kukusaidia kufanikisha mambo kwa wepesi. Is that correct? Is that correct? Number two, a very bad thing. Na nafikiri leo tutaishia hapo. You will be replaced. You will be replaced. Nafasi yako itachukuliwa na mtu mwingine. Nafasi yako itachukuliwa na mtu mwingine. Nafasi yako itachukuliwa na mtu mwingine. Unapokuwa ni bingwa wa kuahirisha ahirisha mambo, bingwa wa kuto kuchukua hatua, unapokuwa na excuses nyingi za kuto kuzaa matunda unapotarajiwa kuzaa, kuna uwezekano mkubwa sana, and I'm going to show you from the scriptures, kuna uwezekano mkubwa sana nafasi yako ikachukuliwa na mtu mwingine. Kuna uwezekano mkubwa sana sana sana. Yohana sura 15 mstari wa 16 anasema, Yohana sura 15 mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Sio mkajitetee. Nimewaweka mwende mkazae matunda. Nimewaweka mwenda mkazae matunda. Neno nimewaweka, nimekueleza mara nyingi, ni ordination. Nimewaweka, I ordained you. Na ordination ni kuwezeshwa. So nimewawezesha mwende mkazae matunda. Sema nimewezeshwa kuzaa matunda. Sema tena nimewezeshwa kuzaa matunda.
Nimewezeshwa kuzaa matunda.
Sema tena nimewezeshwa kuzaa matunda.
Nimewezeshwa kuzaa matunda.
Sema tena nimewezeshwa kuzaa matunda.
Nimewezeshwa kuzaa matunda.
Mungu amekuwezesha wewe kuzaa matunda. Hakuna anachotarajia kutoka kwako zaidi ya matunda. Hatarajii excuses, hatarajii kujitetea, hatarajii ujieleze, oh, kwa nini nimeshindwa kuleta haya matunda, oh, sijui hali ilikuwaje, oh, sijui mazingira ilikuwaje. Kwa mujibu wa yeye anasema nimekuweka, manake nimekuwezesha, nimekuordain kuzaa matunda. Anachotarajia anapokuangalia, anapokuja kwako ni kitu gani? Matunda. Watu wa Mungu, Mungu hana biashara nyingine. Anapokuja kwako anataka aone matunda. Na ndio maana anasema na matunda yenu yapate kukaa.
Ili Bwana atakapokuja ayakute. Kwa sababu hakika atakuja. Anataka akute matunda. Are you hearing me? Mungu akija sasa hivi akikuangalia wewe kwa neema alizokupa, kwa fursa alizokupa, kwa watu waliokuletea, kwa nafasi alizokutengenezea, hivyo vitu vyote ni uwezesho aliokupa, ni ordinations alizokupa. Na kutokea kwenye hayo anatarajia matunda. Akija leo atayakuta matunda. Remember kanuni ya Mungu. Kabla hajakuweka katika makubwa, anataka akukute ni mwaminifu katika madogo. Na uaminifu ni nini? Ni kuzaa matunda. Kwamba neema ulionipa, nafasi ulionipa, watu ulionipa, elimu ulionipa, akili ulionipa, jumla ya hayo yote nimekuzalia matunda haya. Unapokutwa mwaminifu kwenye level hiyo, Mungu anakuweka kwenye level ya juu zaidi. He is looking for fruits. Kuna watu hawainuki sio kwa sababu hawana neema, si kwa sababu hawana upako, si kwa sababu hawana uwezesho, ni kwa sababu huo upako na neema ambazo wanazo hawaja make the most of it, hawajatumia kwa kiwango cha juu kabisa, na kwa sababu hiyo hawana matokeo ya kiwango cha juu kabisa. Na Mungu anapokuja kukuinua haangalii neema ulionayo, haangalii upako aliokupa, anaangalia matokeo ya hayo aliyokupa. Are you sure you understand what I'm saying? Luka sura 13 mstari wa 7 mpaka wa 9. Luka 13 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9. Nakusomea. Luka sura 13 mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema, akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda. Sema na mimi, naja nikitafuta matunda. You see that one? Anasema naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate. Kwa nini uache na uendelee kuharibu nchi? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Ili andiko linaogofya watu wa Mungu. I will tell you right away, Mungu hayuko kwenye biashara ya kubembelezana na watu, hayuko kwenye hiyo biashara. Mungu anatafuta matunda. Akikuona wewe kila wakati anapokuamini na uwezesho wake, anakuamini na fursa, anakuamini na neema, anakuamini na watu, anakuamini na nini, kila anapokuamini na kukuwezesha hauzai matunda unayotarajiwa. Kila wakati inakuwa ndio rekodi yako. Mungu hata kukataa kukufanya wewe usiwe mwanae, ila ataacha kufanya biashara na wewe, ataacha kufanya kazi na wewe, kwa sababu Mungu sio mwekezaji asiye na akili. Hakuna mtu anawekeza mahali ambapo hakuna faida. It is dangerous to be blessed, to be loaded. Ni hatari kuwezeshwa na Mungu, kwa sababu usipofanyia kazi huo uwezesho, unaweza kuwa ndio mwisho wako wa kuwezeshwa zaidi. God may withdraw. Haya maneno ni magumu, naomba uyafikiri vizuri. Sijaribu kukutisha, lakini najaribu pia kukuambia kwamba maisha ya uzembe ni hatari sana. Mungu sio Mungu mzembe. What are you doing with the graces he gave you? Anasema hivi, kuna huu mti ambao kila wakati ulikuwa uzai. Alafu mwenye mti anasema hivi, kila nikija kutaka matunda. Mungu anapokuijia wewe uliye mti, anakuja kutaka. Sio kuangalia. Kufanya nini? Kutaka. Anasema kila nikija kutaka matunda nakuta hamna kitu. Ukate huu mti una faida gani? Bwana Yesu alisema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kila tawi linalozaa Mungu analisafisha, lisilozaa Mungu anafanya nini? Amtaki hiyo. Amniambii kabisa. Mungu anafanya nini? Nijibuni na wasikiliza. Mungu anafanya nini? Kulikata ni kufanyaje? Ni kulikata. Sasa hata likata kwa kusema hivi, wewe kuanzia leo sio mwanangu tena kwa sababu hauna matunda. Kwa sababu haukuokoka wewe kwa sababu ulikuwa na matunda. Kwa kukosa matunda kwako hakutakufanya upoteze wokovu wako. Hawataki. Umeelewa? Yaani si kwamba usipovuna nafsi ndio unaacha kuwa mwana wa Mungu.
Ni mwana tu wa Mungu. Ila ni mwana wa Mungu asiye na nini? Na matunda. So kukatwa kuna kuongelewa hapa ni kwamba msaada wa Mungu unaacha kuflow kwako kwenye hilo eneo. Mnaukumbuka ule mti ambao maandiko yanasema Bwana alikuwa na njaa siku moja, akauona mtini kutoka kwa mbali. Na alipouona akatarajia kupata matunda. Sijui mnaona haya maneno yanajirudia. Are you seeing it? Akatarajia kupata matunda kutoka kwake. Alipofika akakuta hauna matunda. Hakuuliza kwamba imekuwaje hauna matunda. Ungeanza kujieleza, oh, unajua, kama ambavyo wewe unajieleza. Una maelezo mengi sana kwa nini hauna matunda. Unajua, Bwana hakutaka hizo story. Alipokuta ule mtini hauna matunda, akaulaani. Ukanyauka kutoka kwenye mizizi yake, and that was it about that tree. It died. Mungu hafurahi anapokosa matunda kwako. You'll be cut off, I'm telling you. Hivi ndio ambavyo watu waliokuwa na huduma ambazo zilikuwa zimekusudiwa kupaa namna hii, Mungu anaanza nao, anawavumilia. Angalia hili andiko. Hili andiko linasema hivi, huyu ndugu alisema hivi, naomba unipe mwaka mmoja nijitahidi kufanya kazi zaidi kwenye huu mti, niupalilie, niuwekee mbolea. Kuna watu hivi mnatembelea mwaka mmoja wa ziada. Yaani kuna watu hivi mlivyokaa hapa ni ule mwaka mmoja mlioombewa kusema Yesu si anakuombea mbinguni na Roho Mtakatifu anasema ya tumpe mwaka mmoja, tumpe muda kidogo. Ni wanaita grace period au ni nini? Kuna watu hivi wanatembelea grace period. Bado na kwenye grace period unafanya mizaa. Unaona hivi kuna watu walikuwa na huduma zinazoenda hivi, zimekusudiwa kwenda hivi big time. Mungu anawasaidia, anawatia moyo, anawapa neema hii, anawapa fursa hii, anawapa fursa hii. Hawako makini kuzaa matunda, hawana habari. Wanafanya kawaida, wako very casual na kazi, wako very casual, wako very casual. Mungu anawavumilia, Mungu anafanya. Before long, before long, before long, Mungu ataona okay, mimi ninachotaka ni matunda kutoka kwa huyu mtu. Kama hawezi kunipa, kwa nini nisiende kuwekeza kwa mtu mwingine ambaye anaweza kanipa matunda? Unafikiri wewe ni mfanyabiashara mwenye akili kuliko Mungu? Wewe mbona ukifunguaga biashara haikulipi unakuwa mwepesi sana kuachana nayo? So you're saying God is dumb au? Yaani nafurahi ambapo mnaniangalia kwa hasira kwa sababu kuna namna inanisaidia mimi kujua kwamba ninafanikiwa vizuri. Leo sio story za hisia, ni story za matokeo. Wewe kama huna matokeo uko kwenye hali mbaya. Mmemsikia pastor? Eh? Mmemsikia pastor? Hivi wewe, hiyo level ya matokeo ulionayo inafanana na level ya uwekezaji wa Mungu aliyowekeza kwenye maisha yako? Can you honestly say kwamba mimi level yangu ya matokeo inafanana kabisa na level ya uwekezaji wa Mungu kwenye maisha yangu? Kama havifanani, God is not happy. No, he is not. Hata wewe ungekuwa ndo Mungu, usingekuwa na happy na wewe mwenyewe. Au? Bwana asifiwe. What are you gonna do? Utafanya nini huu mwaka? Utafanya nini huu mwaka? Utampa Mungu matokeo gani? Utampa Mungu matunda gani? God is in the business of results. That's all he cares for. Please, oh, please, oh, bado mwaka ni mbichi huu, ndio maana nakusemesha haya mambo. Huu mwaka bado ni mbichi. Kusudia kuwa mtu wa matokeo mwaka huu. Kusudia kuwa mtu wa matunda mwaka huu. Mungu ana watu wengi wazuri kuliko hata wewe, ila kwa neema yake amekuchagua wewe.
Akiyakosa matunda anayoyatarajia kwako, msaada ataenda kuweka kwa mtu mwingine. Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Ni rahisi kuweza kufikiri ni kwa sababu yeye ni bora kuliko watu wengine. Sauli alipokosa kufanywa anayotarajiwa, Mungu anakuja kwa Sauli, anamwambia Samueli. Mungu anakuja kwa Sauli anasema hivi, ufalme uliopaswa kuwa juu yako na vizazi vyako umeondolewa, amepewa mtu mwingine. Alafu angalia maneno magumu ambayo Mungu anayasema. Anasema kwa kuwa nimepata mtu aliye bora kuliko wewe. You see that? Sauli, kwamba umepewa neema ya kuwa mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli haina maana wewe ni bora kuliko watu wengine. Mungu anakuja anamwambia nimepata mtu aliye bora kuliko wewe. There will always be somebody better than you. Hiyo neema ulionayo, hiyo nafasi ulionayo, uwezesho ambao Mungu amekupa, fursa ambazo Mungu anakutengenezea, sio kwa sababu wewe ni bora kuliko wengine wote. Mungu anaweza kumuinua mtu mwingine badala yako. I hope najua kwa kanuni ya ufalme, Sauli alipaswa kuwa mfalme na akimaliza mtoto wake achukue nafasi yake na wanaofuata na wanaofuata, kwa sababu ufalme ulikuwa unarithishwa, lakini ufalme uliishia na yeye peke yake, na yeye hata hakumaliza muda ambao alikusudiwa kumaliza. Why? Aligoma kuzaa matunda kwa namna ambavyo Mungu alimtarajia. Na kile kitu kikaondolewa, akapewa kijana mwingine. Mungu anasema nimempata mtu aliye bora kuliko wewe. Maombi yangu ni kwamba Mungu asifikiri kutafuta mtu mwingine wakati alikufikiria wewe kwanza. No, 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 no. Alikufikiri wewe kwanza. Asifikiri kutafuta mtu mwingine. You are the person for the job. You are the man for the assignment. Are you with me? Hallelujah. It is. It really is. If he thought of me first, kama alinifikiri mimi kwanza, nitajitahidi, sitamwangusha, nitaweka bidii yangu, nitaweka umakini wangu, nitaweka kila kitu changu hapa kuhakikisha ninamzalia matunda ambayo anayataka. Asifikiri kutafuta mtu mwingine wakati alinifikiri mimi kwanza, aliniamini mimi kwanza. No. Sauli, tunza kiti chako. Tunza kiti chako. Kuna akina Daudi wako wanachunga mifugo kule, lakini wana uwezo kuliko wewe. Ukizingua kwa uendelevu, Mungu anaenda anamchukua Daudi. Kuna watu wako sehemu hivi wana njaa, wanasubiri wapate nusu au robo tu ya fursa ulizonazo wewe. Zikiwapata washaenda, wananyoka nazo hivi. Wewe umejaa mafursa kibao, uko ovyo ovyo tu. You don't care. Kuna kina Daudi wako kule wanachunga zao ng'ombe hivi, ila wanachunga ng'ombe kule, wanachunga kondoo sijui nani na nini, wanasubiri tu hivi. Siku mafuta yakitua juu yao, wako tayari kupambana na chochote. Huyu kijana anapambana miaka 10 na ili aingie kwenye kiti chake. Wakati Sauli hata hakupambana, Mungu alimweka tu pap, hata alikuwa hana habari, Mungu akamweka hivi. Fikiria mtu amepewa neema kubwa namna hiyo alafu hahangaiki. Hataki kumsikia Mungu, hataki kumfuata Mungu, hataki kuwa na matokeo kwa namna ambavyo Mungu anataka. Na kuna kijana huku baadaye, yeye njia yake ni ya mapambano sana mpaka aje kuingia kwenye kiti cha ufalme. Lakini hakumwangusha Mungu. Unamkumbuka Yuda? Yuda alipofeli, muda mchache baadaye anatafuta mtu wa kumbadili. Anaitwa Matia. Au mimi ndo nimesahau jina? Nimepatia? Aha. Wanafunzi 12 wa Yesu. Huwezi kuamini. Ehe. Wanafunzi 12 wa Yesu. Nani hapa anaweza kutajia wanafunzi 12 wa Yesu? Hapana, nairudia hii, nitarudi ninapomaliza hapa. Naomba nitoe mfano wa mwisho. Reinhard Bonnke. Mnamjua Reinhard Bonnke? Mnamfahamu Reinhard Bonnke? Reinhard Bonnke wakati Mungu anamuita akaanze kazi South Africa. Siku moja akawa anaenda kumtembelea mmoja ya watu ambao walitangulia kufanya uinjilisti kwenye lile taifa. Na akiwa njiani anaenda, alipofika Mungu akamsemesha huku ndani akamwambia, unamuona huyu? Wito niliokupa wewe wa Afrika lazima iokolewe, nilimpaga huyu jamaa. Kwa maana yake yule mtu wa Mungu alifeli kwa namna fulani kufanya alichopaswa kufanya. Ndio maana Mungu akamtafuta Mjerman, atoke German aje South Africa kufanya kitu ambacho kuna mtu aliyekuweko tayari alipewa kufanya. Why? Kwa sababu yule wa kwanza Hatujui nini kilitokea, lakini alishindwa kuzaa matunda kama ambavyo Bwana alimtarajia. Sikia mtu wa Mungu, Mungu hafanyi kazi na hisia, anafanya kazi na matokeo. Akiyakosa matokeo kwako, kila siku unajitetea tetea tu, unaishi ovyo ovyo, hauna matokeo unaweza kuyaonesha. Kadri muda unavyozidi kwenda, Mungu atatafuta mtu mwingine. Atatafuta mtu mwingine. Waimbaji watanisaidia, sijui kama ni kweli. Sijui kama ni kweli kiasi gani, mtaniambia. Nilikutana, actually nilikuwa naongea na Apostle Sefo siku moja kwenye story story hivi. Nikamwambia rafiki yangu mmoja anasikitika, anasema alitunga wimbo alafu kabla hajautoa kuna mtu mwingine akautoa, lakini hajawahi kuimba sehemu yoyote. Apostle Sefo akaniambia hivi, Mungu anapokupa wimbo sio ili uweke moyoni mwako. Yaani Mungu anaweza akakupa wimbo hivi kwa ajili ya taifa lake, na ni wimbo wa majira hayo. Wewe sasa badala ya kuandika ule wimbo uachie utoke uanze kulibariki taifa, umeona kwamba uwe unauimba bafuni. Haleluya. Na wewe unauimba bafuni. Mungu anawaza, anasema hivi, hili taifa saa hii linahitaji aina fulani ya sound, na nimeshaiachilia, nimempa mtu, ila yeye ile sound ameichukulia ni ya kwake kwa ajili yake bafuni, awe anajientertain. Meanwhile kuna mtu upande wa pili yuko kwenye mfungo anaomba, e Mungu, nipe kitu nitakachotoa kilisogeze hili taifa, nipe sound, nipe wimbo, give me a song from Zion. Huyu wa pili anatafuta kutoka kwa Bwana, huyu wa kwanza amepewa, hana habari. Ungekuwa wewe ndo Mungu. Hivi ndivyo ambavyo nyimbo ambazo watu walipewa. Naongelea nyimbo za kupewa, sio nyimbo za kutungwa. Kuna nyimbo za kutungwa na nyimbo za kupewa. You know the difference, right? Huyu ambaye alipewa wimbo akaupuuza, akauweka tu ndani, atakuja kushangaa kuna siku hivi anapita mtaani, anakuta kuna wimbo umetoka umekuwa ni hit, alafu moyoni mwake anasema huu wimbo ulikuwa wimbo wangu. Kuna mtu Mungu alienda kumpa. Yaani alivyokupa wewe ukaanza kusinzia nao, na yeye anataka taifa liwe linabarikiwa nao, anaenda kutafuta mtu mwingine anampa. Na yule mtu mwingine alivyoupata hata hakumaliza, aliupata tu nusu. Hakusubiri. Yaani kuna watu hivi akipata tu ka idea, sha! Praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. Ukifanya uzembe na vitu ambavyo Mungu amekupa, atampa mtu mwingine. Ni habari mbaya lakini ndio ukweli. Mimi nimemaliza. Wanafunzi wa Yesu wa kwanza. Mlifikiri Tanzania nilikuwa serious. Nani anaweza kunitajia wote 12 hapa? Nimpe hela haraka haraka. Yesu wangu. Yesu wangu nyie, unajua tuko live. Mimi nitatia huruma, yani kanisa langu litaonekana halijui wanafunzi wa Yesu. Nani anajua Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu? Nani anajua wanafunzi wote wa Yesu 12? Usiseme chwa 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 chwa. Chwa chwa, hamna mwanafunzi alikuwa anaitwa chwa chwa. Taja maneno yasikike. Hey. Sasa itakuwaje na wazee wangu wa kanisa hawajui? Wachungaji wasaidizi. Praise the Lord. Sema na mimi Mungu hatatafuta mtu mwingine. Mimi ninatosha. Sitamwangusha Mungu.